E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Champions wa msimu 2023-2024 NBC Premier League tumempata Dar es Salaam Young Africa, imetawazwa rasmi kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu baada ya kuichapa Mtibwa Sugar mabao 3-1 katika dimba la Manungu Tuliani mkoani Morogoro. Young Africans wanabeba ubingwa wao watatu mfululizo kwenye msimu huu, lakini pia ubingwa wa 30 kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara NBC tangu kuundwa kwa klabu hiyo. Hivyo baada ya kutamatika mchezo huo, George Ambangile, mchambuzi wa soka, yeye anasema ligi kuu Tanzania bara NBC imepata champions tayari kwa msimu huu kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa. Yanga baada ya kutoa kichapo cha bao 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, wananchi wameutetea ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo. Young Africans imekuwa timu bora zaidi ya wapinzani wao 15 wakionyesha kandanda safi, wakiwa imara katika idara zote uwanjani, wachezaji wenyewe ubora unaohitajika, kocha na benchi la ufundi lote. Timu ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko timu yoyote, imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote, imeruhusu magoli machache kuliko timu yoyote, imetoa ubingwa ikiwa bado na mechi zingine tatu za kucheza, imetembeza kichapo angalau mara moja kwa kila timu iliyoshiriki kwenye ligi kuu. Kama kuna mtu hapa alipona, naomba anikumbushe kwa nini wasiwe mabingwa. Kila mmoja amefanya kazi yake, viongozi, benchi la ufundi ikiongozwa na kocha mkuu, wachezaji, mashabiki na wanachama. Hongera Dar es Salaam Young Africa kwa kutoa ubingwa wa 30 katika historia ya ligi kuu Tanzania bara NBC tangu kuundwa kwa klabu hiyo. Hivyo Dar es Salaam Young Africa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Vita iliyopo ni mshindi wa pili, kwa maana atakayeshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC. Je, ni Simba Sports Club au ni Azam ambao wanachuana vikali kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, nani apewe sifa zaidi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa ubingwa ambao wameutoa leo pale Manungu Tuliani mkoani Morogoro. Ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC, hivyo wana kila sababu ya kujisifia viongozi, mashabiki, wachezaji wote ambao wanaisupport klabu hiyo. Tuandikie maoni yako, hasa nini hasa umefurahishwa nacho kwenye mchezo wa leo, lakini pia nani apewe maua yake, namna ambavyo Dar es Salaam Young Africa imepata mafanikio mara tatu mfululizo, kwa maana ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC mara tatu mfululizo.